Akizungumzia hayo, Katibu Tawala wa Mkoa wa Kigoma Hassan Rugwa mara baada ya kutembelea katika kata ya Kipamba ambayo ndiyo imeathirika zaidi na mvua hizo zinazoendelea kunyesha, huku Meya wa Manispaa ya Kigoma Ujiji Mheshimiwa Mussa Maulidi akieleza tathmini ya athari zinazotokana na mvua hizo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia nitumie fursa hii pia kuwafikisha salamu za Mheshimiwa Rais. Anawapa pole sana kwa changamoto hii mlioipata hapa, na ni maelekezo yake kwamba tufanye kile kinachowezekana kuhakikisha kwamba changamoto hii hapa tunaimaliza kama serikali. Kwa hiyo na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika na kadhia hii inakwisha.
Baada ya kuundwa timu ya maafa, tumepata takriban nyumba 136 ziliathirika, zilibomoka kabisa kutokana na mvua za masika. Awali tulikuja kuona jinsi gani ya kuwanusuru watu hawa, lakini wakati tukijiandaa na zoezi la kuleta vifaa, mvua ziliendelea kunyesha na matokeo yake yakaja kuwa makubwa, madhara yakawa ni makubwa kama mnavyoona, nyumba zimeenda na hali ni mbaya. Hivyo basi, kutokana na mazingira hayo, tumelazimika kutafuta namna yote ya dharura kuhakikisha kwamba tunanusuru wananchi wetu.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wakazi wa kata ya Kipamba katika manispaa ya Kigoma Ujiji walioathirika na mvua hizo wameiomba.
Mimi nashauri wakimaliza kujenga ule msingi mkubwa waje turekebishie misingi ya huko, hata kama barabara imeshaisha, lakini turekebishie kwanza hii misingi ya huko nyuma. Turekebishie vile vitundu vidogo vile, watanue vile vitundu. Kama ni kuvunja wavunje vile vitundu, wavitanue vile vikue kutishia maji ya kutosha.
Vizuri kwa sababu inaonekana serikali imejali, imethamini, na ndio vizuri kwa sababu itakuwa tutafarijika. Hata wale walioathirika vile vile watafarijika kuona kwamba sasa tumepata ukombozi.
Kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, mimi ni Kasimu Msoma